Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba, ameweza kuweka posti ambayo imeweza kuzua mijadala mara baada ya kumwonyesha Mbwana Ali SAMATTA akiwa ameshikilia mpira hivi, lakini pia pembeni amezungukwa na wachezaji wa Simba. Hapa tunamuona ni Shomari Kapombe, Jonas Gerard Mkude, lakini pia Mohamed Hussein na Mzamiru Yassin. Na ukiangalia wachezaji wote hao wanne ni wa Simba. Sasa niseme kwamba Mbwana Ali SAMATTA ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaliwakilisha vyema kabisa taifa la Tanzania. Na chini Haji Sunday Manara ameweka ujumbe ambao unasomeka hivi: only legends can understand this picture. Na hapa tukiangalia ni SAMATTA lakini pia na wachezaji wengine wa Simba. Mara baada ya kuweka huo ujumbe chini tumekutana na comments mbalimbali. Nitaomba nipite nazo alafu utaelewa ni kwa nini Haji Sunday Manara kasema hivi na alimaanisha nini. Comment ya kwanza ni huyu anamuita Akili Mali Makame 21, anasema hivi: yote haya ni Yanga wameyataka, wasingekupa msaada wa pesa usingekuwa hivyo, ati Haji Manara. Ikumbuke kwamba Haji Sunday Manara alisumbuliwa na macho kiasi kwamba mashabiki wa Yanga na watu wa Yanga walimchangia kuhakikisha anapata matibabu. Sasa huyu Akili Mali Makame 21 anasema hivi: yote haya ni Yanga wameyataka, wasingekupa msaada wa pesa usingekuwa hivyo, ati Haji Sunday Manara. Lakini mtu nyingine ni huyu anamuita Abdul Hamis 072020 anasema hivi: umeshaanza kukigawa kikosi cha timu ya taifa, mbona unaposti wa Simba tu, mijitu mingine mipumbavu kweli kweli, yani ati mzalendo, huo ndo uzalendo wa taifa, taila wewe. Amutadha 20 anasema hivi: unaigawa timu ya taifa, achana na hiyo sumu, ni mbaya sana. Mosh Deo anasema hivi: kuna watu wanakuja na matusi hapa very soon, ngoja uone. Talsanga anasema hivi: acha hizo wewe, ushaanza kuleta usimba wako kwenye timu ya taifa. Ni pia Chanch Floyd anasema hivi: mlete udashi dash mpange watu wenu, hatuji uwanjani. Kidogo hiyo dash dash ni neno ambalo ni tusi, ndio maana nimeruka nalo, sijaweza kulitaja. Lakini hapa anamaanisha kwamba yani design fulani kama kikosi cha Taifa Stars wamechagua wachezaji wengi wa Simba, kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga huenda wasiende uwanjani kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania, nikimaanisha Taifa Stars. Lakini pia Sadiq Abdalla 87 anasema hivi: tutaendelea kuwa hapa hapa miaka yote kwa ushabiki mandazi, kwamba tutaendelea kuwa hapa hapa miaka yote kwa ushabiki mandazi. Comments zimekuwa ni nyingi sana, napitia comment ya mwisho. Huyu anamuita Juma Mluthi. Yeye anasema hivi kwamba mwalimu ana upendeleo au mimi sishangai kuona kikosi cha Simba kinatoka sehemu kubwa ya wachezaji katika kupigania taifa. Haki ya Mungu, jamaa wanajua pira biriani la ngamia mzazi. Comments zimekuwa ni nyingi, na tukiangalia wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wachezaji wa Yanga ni wanne. Na tukiangalia wachezaji hao ni huyu anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto, Ditra Nchimbi, Faisal Salum, lakini pia na Metacha Mnata, wachezaji wanne. Lakini pia wachezaji wa Simba ni wachezaji saba. Sasa sijajua kwamba posti hiyo na wachezaji wa Yanga inahusiana vipi. Watu wengi wamedai kwamba Haji Sunday Manara kuweka hiyo posti inamaanisha kwamba kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wachezaji wengi au karibia wote ni wa Simba. Kwa hiyo kidogo ni kwa sababu ya uwezo walionao Simba ndio maana wengi wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Je, kuhusiana na jambo hili una maoni gani? Share maoni yako kwenye comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.